Moja kati ya mechi ambayo watu wengi tulikuwa tunaisubiri sana ni mechi kati ya Ureno ambao walikuwa wanacheza na timu ya taifa ya Ujerumani, mechi ambayo ilikuwa inapigwa pale Allianz Arena katika jiji la Munich, na ni mechi ambayo ilitufanya katika vijiwe vya kidigitali tukawa na mijadala mingi sana tangu jana mpaka leo mchana, jioni pia, nini ambacho Ujerumani wanaenda kukifanya baada ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa.
Sahihi.
Lakini inawezekana ugumu wa hii mechi ulichagizwa pia na matokeo ya Hungary dhidi ya Ufaransa.
Ndio.
Sare ya goli 1-1 kwa kiasi kikubwa ilifanya mechi hii ya Ureno na Ujerumani kuwa mechi ambayo ilikuwa ni do or die, hasa kwa timu ya taifa ya Ujerumani.
Sahihi.
Na approach ya Joachim Löw haikubadilika sana, lakini zaidi ilikuwa nimeona spirit ya wachezaji, lakini pia commitment ya wachezaji katika maeneo ambayo walikuwa wanacheza, lakini pia kujitoa kwa wachezaji hao wa Ujerumani katika kuhakikisha kwamba wao kama taifa ambalo linapigua chapuo la kuwa miongoni mwa timu ambazo zitafanya vizuri katika michuano ya Euro na wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Unajua, moja kati ya faida kubwa ambayo ipo katika michuano ya Euro kwa mwaka huu ni kwamba miji 11 inahusika katika michuano ya Euro. Na hii yote ni kusherehekea miaka 60 ya shirikisho la soka barani Ulaya la UEFA. Ilikuwa iwe mwaka jana, changamoto ya COVID imetuleta mwaka huu, lakini bado haijaondoa utaratibu wa miji mikubwa ambayo ni sehemu ya waanzilishi, lakini pia sehemu ya kuchezwa kwa mashindano kwa ngazi ya klabu mpaka timu ya taifa ya michuano mbalimbali barani Ulaya.
Uanzilishi.
Kwa hiyo mechi ilikuwa tight sana. Niliona Ureno ambayo ilikuwa na approach ambayo sikuifurahia binafsi tangu mechi ya kwanza dhidi ya Hungary. Pamoja walipata ushindi wa magoli 3, lakini bado nilikuwa najiuliza kwa nini Fernando Santos anakwenda na double defensive midfielders? Yani sio holding, maana holding ni neno pana sana ambalo ukisema huyu ni holding anakuwa na vitu vya ziada kuliko yule kiungo mkabaji. Kwa nini anakuwa anaenda na watu hao wawili kwa maana ya Danilo Pereira pamoja na William Carvalho? Ukiangalia hawana pace, ni wazito, of course ni wazuri kwenye physique, kwenye kugongana, lakini pia ni wazuri labda kwenye kupora mipira, lakini what if wanakutana na watu ambao ni wanyumbulifu, watakuwa katika situation gani? Leo test ya kwanza ya Ureno ni kukutana na Ujerumani katika eneo la midfield. Ilkay, Toni Kroos, akina Gosens katika wing back, mwangalia Joshua Kimmich, mwangalie Kai katika nafasi yake, namna ambavyo alifanya sio tu defenders wa Ureno, lakini pia hata midfielders kuwa na wakati mgumu sana. Wapi unamfanyia marking? Is everywhere, yuko kila sehemu, ana receive mpira akiwa kushoto, akiwa kulia, akiwa kwenye midfield, na hii ikaifanya Ujerumani wakawa na momentum nzuri sana, ama wakawa na mikimbio mizuri kuelekea katika lango la Ureno. Kwa hiyo ukiangalia leo wamepoteza kimkakati kabisa kwa maana ya Ureno, na ni msifu sana Joachim Löw na wachezaji pia, commitment yao ilikuwa hali ya juu sana, na hii pia inatupa picha ya namna gani ambavyo mechi ya Ureno na Ufaransa itakavyokuwa, kwa sababu itakuwa what a game, bonge moja la game.
Bwana, inawezekana tukashuhudia fainali kabla ya fainali.
Ingawa katika michuano hii tukumbuke pia best losers wapo ya wa qualify katika hatua ya 16 bora, lakini so far nafikiri Fernando Santos asiende kwenye utamaduni wa ukariri.
Wapo.
Nampenda sana Danilo Pereira, nampenda sana William Carvalho, katika mazingira tofauti namna ambavyo unaweza ukawatumia, lakini still kama una watu kama kina Renato Sanches nje, alafu bado unacheza na timu kama Ujerumani ambao leo hii walikuwa hawataki kugongana na Wareno, walikuwa wanataka wapishane, tupishane, tuangalie nani mwenye pace zaidi, hasa katika maeneo ya hatari na tutembee ya, na ndicho ambacho Ujerumani wamefanikiwa na ushindi mzuri sana magoli 4-2.
Sahihi. Tutembee. Farhani, ushindi wa Ujerumani na kundi ambalo tumemaliza kushuhudia mechi zake.
Unajua kwanza Priska, kwa namna ambavyo Ureno wamecheza siku ya leo, Wajerumani walipata kitu kimoja. Kama ulitazama vizuri, fullback za Ureno ndo ilikuwa sehemu kubwa zaidi ya changamoto. Rafael Guerreiro sehemu ya kushoto, Nelson Semedo eneo la fullback ya kulia, na nikurejeshe nyuma kwenye kipigo cha Barcelona mabao 8-2, Nelson Semedo ndio ilikuwa sehemu ambayo Bayern Munich walikuwa wanapita, na siku ya leo tena dhidi ya Wajerumani ni sehemu ambayo wamepita sana, na sehemu ya Rafael Guerreiro. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo Ureno wameipitia.
Honorable mentions kwa Robin Gosens wa Ujerumani, amekuwa na kazi bora sana siku ya leo kwenye eneo la pembeni. Amefanya kazi kubwa sana, anastahili pongezi, lakini pia kazi kubwa ya Antonio Rudiger katika eneo la defense. Sasa changamoto ya Kibwana amezungumzia kuhusiana na squad selection ya Ureno kuelekea katika mchezo huo chini ya mwalimu Fernando Santos. Wengi huwa wanatazama kwa nini Santos anaanza na Danilo Pereira na somebody William Carvalho, wote wanaonekana ni wazito, lakini nafikiri sababu kubwa ambayo mwalimu anaifanya, option pekee ni Renato Sanches, lakini pia una Joao Moutinho katika Naam, katika eneo la midfield, lakini changamoto ni kwamba namna ambavyo Ureno wana approach mchezo katika first half, mara zote first half Ureno wanaingia na approach ya kukaa katika eneo lao.
William Carvalho au Ruben Neves pia kwenye midfield.
Second half ndo Ureno wanaenda kucheza ule mpira ambao unauhitaji. Hata dhidi ya Hungary aliingia second half Renato, aliingia Joao Moutinho, wote second half.
Renato, yeah.
Lakini pia ukimtazama Edgar amezungumzia kukariri kwa mwalimu Fernando Santos, na nikwambie tu kwamba game zote sub zake ndo zile zile, yani ataingia Renato, ataingia Moutinho, atatoka Bruno, lakini Diogo atatoka baadaye Diogo Jota. Ndo kitu ambacho mwalimu wa Ureno anachokifanya. Kwa hiyo Ureno si kwamba wana squad mbaya sana, lakini bad day at office kwa fullbacks wao ndo sehemu ambayo Wajerumani wamepita sana kupitia pembeni. Lakini pia lazima apewe credit kubwa Joachim Löw kwa namna ambavyo ameapproach mchezo dhidi ya Ureno. Aliusoma kwanza ubora wa Ureno, akaja kutumia nafasi. Robin Gosens kutokea Atalanta Bergamo Calcio, mchezaji ambaye leo alikuwa na kazi nzuri sana dhidi ya Wareno. Ujerumani walikuwa very physique, kuna kitu kinaitwa speed economy, uchumi wa kasi ndio kitu ambacho walikuwa nacho. Watapiga pasi ya kwanza, pasi ya pili, wakifika kwenye half ya Ureno story inakuwa tofauti. Wanahitaji touch mbili, touch tatu, wawe ndani ya box wafanye maamuzi. Kwa nini? Ni kutokana na center backs wa Ureno pia ilikuwa ni changamoto. Priska Pepe na Ruben Dias leo walikuwa na kazi kubwa, kwa sababu Wajerumani wanakimbia sana, wanabadilika sana wakiingia katika final third ya mpinzani kwa kasi ya juu sana, ndio kitu ambacho walikifanya siku ya leo. Joachim amefanya kazi kubwa, na before mchezo huu Priska, mwalimu ambaye anaenda kuinoa timu hii ya Ujerumani, Dieter Hans Flick alitoa neno pia kuelekea kwenye mchezo. Alikuwepo Karl-Heinz Rummenigge, legend wa Bayern Munich. Malegend wengi waliamini kwamba hii game inapigwa Allianz Arena Bavaria, tunahitaji ushindi hapa kwa sababu game ya Hungary na Ufaransa tayari kule watu wametoka sare. Kwa hiyo motivation ya Ujerumani ilikuwa kubwa, plus makosa ya individual wa Ureno, jumlisha pia good day at office kwa mchezaji mmoja mmoja wa Ureno, mchezaji mmoja mmoja wa Ujerumani, ikaja kuamua mchezo. All in all, Cristiano Ronaldo anafunga bao, anasalia na mabao takriban mawili kufikia rekodi ya Ali Daei, lakini pia anakuwa na mabao matatu kwenye Euro akiwa ni mmoja kati ya wafungaji top scorers wa Euro. Credit nzuri, lakini sasa tunaenda kuiona fainali kabla ya fainali, Ureno dhidi ya Ufaransa. Sasa ndo tunaenda kuishuhudia fainali sasa.
Bwana.
Na ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo tuliquestion sana, mechi ya kwanza anakufa Ujerumani dhidi ya Ufaransa, nafasi ya of course kikosi cha Joachim Löw, approach yake. Serge Gnabry tulisema anacheza kama mshambuliaji bandia, false number 9, lakini tunajua uwezo wake ni mzuri sana akiwa anatokea katika wings, iwe wingi ya kushoto au kulia, hasa wingi ya kushoto, akiwa na mwendo mrefu wa kuota mpira wakati mwingine, kwa sababu anaweza akauficha pia mpira, wenzake wakakimbia kwenye space, kwenye maeneo ya wazi kwa ajili ya yeye ama create nafasi kwa maana ya kutoa pasi ya mwisho ama yeye kufunga.
Sawa. Ndio.
Na leo pia nafikiri aliwaandaa pia defenders wa Ureno kwa maana ya Pepe na Dias. Ukimwangalia Serge alikuwa sana sana tokea upande wa kushoto, alikuwa na switch na Thomas Muller. Kwa Muller alikuwa ana stick katikati na jukumu lake ilikuwa ni moja tu, ilikuwa ni one touch. Kwamba Muller yuko katikati, ilikuwa ni one touch. Anapewa areceive kwamba ageuke, hapana. Anapewa, baada hapo anaangalia, anaweka kwenye njia, kwa maana Serge apite au Kai apite. Kwa hiyo ikawafanya transition ya Ujerumani ikawa quick sana. Tofauti na ambavyo Ureno walitarajia kwamba labda Ujerumani wangekuwa na possession, kwamba wakae na mpira muda mrefu sana, sekunde 40 au 30 au 50, lakini ilikuwa tofauti sana. Ilikuwa tupige pasi 3 4 tuondoke, tuwe katika maeneo yao ya hatari. Na maeneo ya hatari tuna watu gani? Tuna Serge, Tuna Thomas Muller, tuna Kai, tuna Gosens ambaye ni mzuri kwenye kushambulia, tuna Joshua Kimmich ambaye pia ni mzuri sana.
Robin Gosens, Toni Kroos.
Yuko Toni Kroos ambaye pia alikuwa na uwezo. Uzuri wa Toni alikupa option mbili. Anahamisha uwanja kwa maana ya kupiga long balls, lakini pia hata zile one touch hasa kuelekea katika maeneo ya hatari. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuona, nafikiri ilikuwa ni homework nzuri sana Joachim, namna ambavyo amewasoma Ureno. Nafikiri alijua fika kwamba Fernando hatobadili kikosi chake, atakuja na wale wale viungo wawili wakabaji kwa maana ya kuilinda back four yake, lakini tunapitaje katika eneo lile la wale viungo wawili, lakini tukiwa na option machaguo pia ya pembeni kwa maana ya Gosens.
Ndio. Sawa.
Kwa watu ambao wanafuatilia Atalanta, Gosens chini ya Giampiero
Gasperini.
Gasperini, mmoja kati ya mafullback bora kwangu katika Serie A, hatari sana.
Yeah.
Yani akivuka ule mstari wa katikati ni mtu mwingine duniani.
Na Kibz hapo wakati tunazungumza kuhusiana na fullbacks wa Ujerumani, watu wafahamu kwamba Ujerumani anaenda bila natural striker, hana tisa ambaye tunasema huyu anasimama.
Hana tisa.
Timo is not a number 9 ambaye ukasema clinical.
Yeah. Tisa ni namba moja tu Kevin Volland kutoka AS Monaco.
Kevin Volland kutoka Monaco.
Yeah.
Na ukiitazama Ujerumani tangu ameondoka Miroslav Klose wana struggle sana kumpata mtu ambaye anasimama.
Wana struggle, exactly.
Sasa target pekee ya Joachim Löw ni moja, kwamba speed economy, yani tunachotakiwa kufanya sisi tukipata mpira tukimbie, hawa wote watakuwa off position. Na hata umeona mabao mawili wamejifunga Ureno. Na hii yote ni kwamba mabeki mpira unapigwa hajaliona goli.
Yes.
Yani hajui kama amemaliza uwanja, hajui kama goli limeisha. Wamefika Wajerumani katika eneo, unafanya defensive errors zinakuwa ni bao. Wanavyocheza Ujerumani bila tisa, yani bila nature, clinical finisher, wana deserve credit kubwa wakati mwingine Kibz, wana deserve credit kubwa. Mwalimu Joachim Löw anafanya vitu vikubwa sana hata dhidi ya Ufaransa.